بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea na waqafat wa taammulat, البيت النبوي وقفات وتأملات. Na kikao kilichopita tulikuwa katika waqfa wa 15, inayatu azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam bidhuyufihi, NAMNA WAKEZE MTUME sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakishughulikia wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hatukumaliza hii wakfa, ilikuwa kumebakia baadhi ya yale aliyoyataja ambayo tuliyawacha kuyazungumzia leo. Jambo la mwisho ambalo tulizungumzia katika kikao kilichopita, kuna kama tambihi tulitoa kuwa sio katika muamala mzuri mke kumfanyia mumewe kuwa ikiwa yule mume hali yake imedhikika, bimaana ule uwezo wake wa kiuchumi umeshuka, si sawa kwa yule mwanamke kuzidi kumtia dhiki mume wake kwa kutaka mambo ambayo hana uwezo nayo, akambebesha mzigo mzito ambao hawezi kuubeba. Bali katika muamala mzuri ni awe na subra mke kuishi na mume wake hata hali ikiwa ngumu, maadamu wamuona yule mume afanya kazi ajibidiisha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajajalia, hajamfungulia katika dunia, basi afanye subra. Kisha tukamalizia wa hadha ma kanat taf'aluhu ummahatul mu'minin, na hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya WAKEZE MTUME sallallahu alaihi wasallam, ambao kila mmoja wao ni mama wa waumini, daraja yao iko juu sana. Taqulu Aisha radhiyallahu anha, tuchukulie mfano wa mama yetu Aisha radhiyallahu anha, asema لما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتخيير أزواجه بدأ بي. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 28 ya suratul Ahzab alimwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Waambie wake zako, ikiwa mnataka maisha ya dunia na mapambo yake, bimaana hapa si pahali pake, sababu Mtume sallam yuko mbali kabisa na dunia na mapambo ya dunia. Sasa ikiwa nyinyi mwataka maisha ya dunia na mapambo ya kidunia, fata'alain, basi njooni, ili fata'alaina umatti'kunna, nitakupeni kitoka nyumba, mtoke kwenye nyumba yangu, wa usarrihkunna sarahan jamila, na nikuacheni kwa mwacho mzuri, tuachane kwa uzuri tu, sababu hapa si mahali ambapo mtaipata hiyo dunia mnaoitaka. Kwa uzuri tuachane. Allah amwamrisha nani? Mtume salama kuambia wake zake. Aisha radhiallahu anha asema alipopewa hii khiari, alipoamrishwa hii takhir, Mtume sallam akaanza na mimi katika wake zake, akanieleza hili jambo. Imeshuka aya, Allah ameniamrisha niwaambie haya maneno. Faqala inni dhakirun laki amran fala alayki an la tasta'jili hatta tastamiri abawayki, ay la tasta'jili fi al-ijabati hatta tas'alihim. Mimi nitakutajia jambo ewe Aisha, hapana tatizo, usifanye haraka katika kunijibu mpaka ushauriane na wazazi wako. Na mzazi wake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, nenda kashauriane nao kisha unipe jawabu. Qalat waqad alima anna abawayya lam yakuna liya'murani bifiraqihi, na Mtume salama ajua kwa wazazi wangu hawawezi kuwa ni wenye kuniamrisha mimi niachane na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala thumma qala, kisha Mtume sallam akasema inna Allah azza wa jalla qala, hakika Allah azza wa jalla asema, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Maneno haya yaliposomwa kwa Ummu al-Mu'minin Aisha, qalat, akajibu, faqultu lahu fafi ayi shay'in astamiru abawai fa inni uridu Allah wa rasulahu sallallahu alayhi wasallam wad-dar al-akhirah. Hivi ni lipi la kushauriana na wazazi wangu? Jawabu lake ni moja kwa moja kwa mimi namtaka Allah na mtume wake na nataka nyumba ya akhira. Alipojibu ili jawabu Aisha, thumma iqtadat biha baqiyatu ummahatil mu'minin radhiyallahu anhunna, wote waliobakia katika wakeze Mtume sallam ummahatil mu'minin wakajibu kwa jawabu alilojibu Aisha radhiyallahu anha, faajabna biijabatiha, wakajibu jawabu lile lile alilojibu. Wahunna ma'a ma kunna alayhi min manzilatin 'aliyatin ma'a ma'ishatihinna fi buyutin wa ghurafin min tin illa annahunna atharna alhayata alakhirah ala ghayriha. Wakeze Mtume sallam pamoja na cheo kikubwa alichokuwa nacho na maisha yao katika majumba yao ni chumba kimoja. Wakeze Mtume sallam kila mmoja aliishi katika chumba kimoja, tena kilichojengwa na udongo, chumba kimoja tu. Bali ilikuwa yafikia wakati Mtume sallam akiswali ndani ya chumba chake akiwa pamoja na Aisha, akitaka kusujudu qiyamul layl mpaka amguse miguu yake Aisha, akunje miguu ili aweze kusujudu. Nafikiri waweza kufikiria ile nafasi ilikuwa kiasi gani. Hatujasema kuwa utafutiwe kijumba cha udongo uwekewe na nini, la, lakini wewe chora sura ya mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam na mama wa waumini waishi katika hali kama hii, na wakasubiri na mume wao Mtume Muhammad sallam mpaka Mwisho wa Mtume salama kuondoka duniani, ukaishi na subra kabisa. Leo waweza kumwona mtu nyumba ina rumu za kutosha, mpaka ina rumu ya wageni ambayo hakulali mtu huko. Kisha ndani ya nyumba kama ile, ukifungua friji wakati wowote, kila anachokihitajia kipo. Hakuna anachokikosa katika yale mambo ambayo ni muhimu katika nyumba yake. Na bado baada ya hayo yote, majumba mengine hayana utulivu. Waweza kushindwa mwanamke ataka nini huyu? Akiingia tu yule mume malalamishi tu mwanzo mpaka mwisho. Huyu mume hivi, huyu mume hivi. Mama, si una kila kitu unachokihitaji nyumbani? Kitu gani chafanya wewe bado wahitaji, wahitaji, wahitaji? Kuna wanawake wengine wa ajabu, si wote, si wote, wako wenye kheri wengi, lakini wapo wengine ambao huwasumbua sana waume zao katika kutaka mambo mingi sana. Na ukiangalia yale mambo anayoyataka ni mambo ya starehe starehe tu. Pengine labda amemuona rafiki yake ana simu aina fulani, basi ile yake aiona si simu tena ile, hata kama ni nzuri pia. Mume wangu utanunulia intoka mpya yaitwa SU17. Intoka nyingine mpya yaitwa sijui vituko gani. Ina nini? Kama ni ujumbe ni ule ule watuma, kama simu ni zile zile wapokea. Kwa sababu namuona fulani. Na mara nyingi majumba yaharibiwa na wanawake kwa kuwaangalia watu wengine wana nini, kisha akajipima yeye na yule mwingine wako vipi. Hapa ndio anapoharibu. Na Mtume sallam hili jambo amelipa dawa yake nzuri sana. Unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Muangalie aliye chini yenu katika dunia, muangalieni aliye chini yenu, wala msimwangalie aliye juu yenu. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Mkifanya hivyo ni zaidi kutodharau neema za Allah juu yenu. Kwa sababu ikiwa wewe utaangalia yule aliyoko juu katika dunia, utadharau neema Allah alizokupa. Wakati lau kama utatizama aliyoko chini, utashukuru sana Allah neema alizokupa. Sasa mara nyingi watu hupata tabu katika maisha kwa kuwaangalia walioko juu. Sasa zile neema ambazo Allah amempa nyingi hazioni yeye, sababu amtizama fulani na hiki, fulani na kile, fulani na kile. Mbona useme kuwa kuna fulani waishi nje, alala nje, hana mahali pa kulala? Fulani nguo hana, alizonazo zile zilizo katika mwili wake basi. Fulani akila asubuhi hajui ghadaa atakula nini, hajui cha mchana atakula nini. Wako watu waishio. Ukiwatizama wale utasema alhamdulillah, Allah amenipa neema nyingi sana. Lakini ikiwa wewe watizama fulani amvaa vipi, fulani ana simu gani, fulani ana gari gani, ndio pale sasa maisha yao magumu katika nyumba. Kila mume akitoka akija, kuna listi mpya apewa. Tena akijua unazo, ile pressure atakayokuweka utakoma. Ajua pale kitia pressure hapa itatoka tu. Basi ndio dhiki ndani ya nyumba, ikawa majumba yana utulivu. Hii ni nyumba ya Mtume sallam, na hivi ndivyo hali walivyoishi, na hakuna nyumba, na niliwatajia kikao kilichopita, ambao watu waliishi na raha na saada kama ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka. وقد أوصت عائشة وصية عظيمة للنساء فقالت، عائشة رضي الله عنها amewahusia wanawake wasia adhimu. Sikilizeni akina mama, huu ni wasia unaotoka kwa mama yetu Aisha radhiallahu anha kwa wanawake wote wa Kiislamu. Ya ma'shara an-nisa, ya ma'ashira an-nisa, azungumza wanawake, law ta'lamna haqqa azwajikunna alaykunna لجعلت المرأة منكن تمسح الغبار عند قدمي زوجها بحر وجهها. Enyi wanawake, enyi wanawake, lau kama mmoja wenu angelikuwa yuwajua haki alizonazo mume wake juu yake, basi angelikuwa mwanamke afuta vumbi la miguu ya mume wake kwa ubavu wa uso wake, yani kwa shavu lake. Angelikuwa amfuta vumbi mume wake la miguu kwa uso wake, namna alivyo na haki mume juu ya mke. Lakini sijui kwa nini ukitaja maneno kama haya, mwavutia kwenu tu, kwenu tushindana bwana. Haya maneno ya Aisha radhiallahu anha ni maneno ya Aisha radhiallahu anha. Na hii yote imejengewa nini? Imejengewa wengi katika wanawake kulishwa fikra ambazo kufar leo wazieneza sana. Hata kama hana kamili, lakini ana chembe chembe za kuwa mwanamke yuko sawa na mwanamume. Kuna vitu viwili, kuna usawa na kuna uadilifu. Usawa ni kitu kingine na uadilifu ni kitu kingine. Usawa ni kuwa wewe wataka kuwa sawa katika kila kitu, sawa sawa na yule mume, na hili jambo haliwezekani. Haiwezekani ikiwa mke na mume wako sawa ndani ya nyumba, basi ile nyumba haiwezi kuitika. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, akawapa hii nafasi. Lakini atakatufahamu kila ukipewa cheo na masuhulia yako yawa makubwa zaidi. Hapa kuna uadilifu ama usawa. Usawa si uadilifu. Usawa waweza kuwa dhulma wakati mwingine. Usawa waweza kuwa dhulma wakati mwingine. Kwa mfano, hebu tuchukulie kwa akili tu, kwa akili. Kuna watu wawili wataka kuangalia sehemu hivi. Wataka kuangalia sehemu, kuna kitu muhimu wakiangalia, wakione. Nendeni mkatizame pale kuna nini. Mmoja mfupi, mmoja mrefu. Mfano wa akili, mmoja mfupi, mmoja mrefu. Usawa ni kuwa pale pa kuchungulia, kila mmoja awekewe meza saizi yake. Ya afwan, uadilifu ni kuwa kila mmoja awekewe meza saizi yake. Yule mfupi awekewe ndefu ili aone, sio? Na yule mrefu atawekewa fupi kidogo ili aone. Ataona hata kipanda ile fupi. Sasa usawa ni kuwa ziwekwe sawa sawa. Fahamu? Kama huu ni futi moja na huu futi moja. Sasa yule mfupi akipanda pale haoni na yule mrefu akipanda pale iwaona. Hivyo ndo tuko sawa sasa. Hapa hajadhulumiwa huyu. Tusema yule vile ni mfupi afaa apewe kubwa zaidi. Si usawa. Usawa ni wewe wasafiri na mke wako, wasafiri njiani ile gari ikaharibika, kapata pancha. Usawa ni ushuke umwambie abeba spana mama hapa. Toa spana, sijui spana, sijui. Atoa. Afungua tairi, alafu mimi nitafunga. Mke huyo, fungue. Si usawa? Fungue, fungue, fungue. Shamaliza. Mwanzo hiyo jeki hujaweka huko chini vizuri. Pandisha gari juu. Hatoa hilo tairi. Akilitoa sasa wewe utabeba mpaka pale petrol station pale uende ukazibe, mimi nitakurudi. Kuanzia kurudi mpaka kulifunga kila kitu juu yangu. Sasa wewe juu yako kwenda, mimi kurudi. Au mwana mama wa mtu ankete apeleka tairi hivi, yaingia akilini kweli? Yani hili jambo haliko practically, haiwezekani. Walaysa dhakaru kal untha. Kuna mambo mwanamume aweza kufanya, mwanamke hawezi kufanya, na kuna mambo mwanamke aweza kufanya, mwanamume hawezi kufanya. Hebu wewe upewe mwanamume mtoto mchanga, mwambie sasa leo utashinda naye wewe. Utajua nini wewe? Wallahi ile dhiki utakayoipata wewe, ile hasira utakayokuwa nayo si ya kawaida. Una nini?
Mtoto mara ataka kubadilishwa pampers, mara sijui ataka apikiwe uji, baba zima mwana pika uji, mara na uunguza, hajui ndio huko mtoto yualia, mtoto fanya nini? Huwezi. Hii ni kazi ya nani? Kazi ya mwanamke. Yeye yuenda nayo kila siku, hata usikii dhiki wala yuenda nayo vizuri kabisa na subra kabisa. We huwezi. Kwa hivyo hii fikra hii ilipowajaa wengi katika wanawake, hasa wanaosoma mashule wakaenda juu hivi, basi ajiona yeye yuko sawa na yule mwanamume. Wallahi ikhwani, hizi dualul gharb western hour na wasifu wako mbele, wanaume wadhalilishwa, nyinyi hamjui. Wallahi wadhalilishwa vibaya sana, wana dhiki, hakuna anayejua isipokuwa Allah. Nipe nkupe ndani ya nyumba zimejaa. Kwa nini? Kwa sababu wao wajiona wako sawa. Yafikia wakati hata yule mke aweza kumfukuza ile mbali mume, toka hapa ndani ya nyumba yangu. Kwa nini? Si mimi pia nafanya kazi, naweza kujisimamia mwenyewe. Wangapi katika watoto ambao baba zao wamefukuzwa katika majumba? Wengi tu. Ihsaiyat, juzi mmesikiliza ihsaiyat zao, wale watoto ambao wakulia na single mother kama wanavyoita ni wengi, na hii imesababisha psychologically wale watoto kuathirika vibaya, mpaka wengine wakawa wajiua. Mtu aishe ulizwa babake yuko wapi, hata hamjui babake nani. Hii imewaathiri sana. Sasa wao kile kinachowapata wataka na nyinyi pia kiwapate. Sasa kwa wale madhaifu maskini wasiojua, waona ni maendeleo. Wallahi maendeleo na raha katika nyumba iko katika watu kufungamana na sheria nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala wewe si mdhalilifu mwanamke unayekaa ukajifunga na sheria ya Allah. Na una mfano mzuri wa mama zetu ambao watu wazima, waangalie waliishi vipi, kisha uangalie hawa wanaojua hawa waishi vipi leo, utakuta kuna tofauti kubwa sana. Falmar'atu salihah la tasma'u man tunaffiruha an zawjiha, mwanamke mwema bwana hasikilizi yule ambaye ajaribu kumweka mbali na kumtia chuki dhidi ya mume wake, hamsikilizi. Kuna wanawake manake watia wenzao chuki. Utakubalije? Usikubali, mume gani huyo hivi na hivi, kisha yeye kwake alala salama kabisa, pengine apigwa. Wewe anayekwambia usikubali, pigwa makofi mume wake mlevi kweli kweli, akiingia usiku zile zile za sikubali usikubali zake zote zaisha, pigwa makofi mawili, huyo ajikunja. Usubuhi usikubali wewe kwa simu tena, na wewe wabeba tu, wabeba tu ya maneno. Mwanamke mwema hafanyi hivyo. Mwanamke mwema hasikizi yule anayemuinsight kama wanavyosema dhidi ya nani? Dhidi ya mume wake. Kuna wengine waona kama ambaye wawafanyia wema, ati wawafanyia wema wenzao kwa kuwaambia mambo kama haya, haswa haswa yule mume akiwa zaidi na mke mmoja. Mara nyingi haya yatokea. Yaani kuna mwanamke kazi yake, rafiki yake mke wako, wewe humjui wewe, kazi yake kukutia dhiki tu katika maisha yako. Wao kazi yao wanawake wa kukutia wewe dhiki. Kila habari anayojua kuhusu wewe tena afuatiliza. Nyinyi mwapata tabu, naambia wewe hii Mombasa tunaishi. Hii haina haja ya CCTV, twajisumbua tu. Haina haja. Kuna wanawake wanketi kwenye balcony kazi yao, nani wapita? Pap, namuona bwana, ampita na hapa. Esh khussish fudhuliye. Ipi ya kuhusu wewe katika maisha ya watu, watia watu dhiki bwana. Wallahi wako wanawake kazi yao hiyo tu. Hana yeye isipokuwa fulani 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 fulani, wako kibao. Tena ukienda hivi majengo majengo hivi, la, utajua wewe. Wewe unaona umpita tu, mara usikia piga simu, Khalid nakuona umpita bana hapa majengo, kwa tafuta nini? Vizbakarai. Ewe umuonaje? Kumbe kuna maspai kibao pale wanajificha. Bwana Abdullah nakuona umpita na wewe unjuaje? Na mtu ampita na gari na tint, pengine na tint ile. Hata ukaja hivi kwenye macho hivi kwenye kioo huoni, kumbe anshika plate number.
Wallahi alazim, kuna watu kazi ya mimi nashindwa, wallahi hili mimi lanishinda mpaka leo. Mimi nimeshindwa kushika plate number za magari. Lakini kuna watu mashallah akiona tu yule fulani yule yuaja, pengine si yeye, pengine amemwazima mtu, lakini utapigiwa simu uliko, watafuta nini bwana, wewe watakia nini? Umewekwa wewe wasi ala nas. Au man tas'a fi i'ta'iha an-nasaih allati tudammiru baytaha wa usrataha wa yufariquha bisababiha zawjuha. Mwanamke mwema pia hamsikilizi yule anayekimbilia katika kumpa nasaha zinazovunja nyumba yake na familia yake, au ikawa ni sababu ya yeye kuachwa na mume wake. Wallahi, na haya yafanyika sana sana. Wanawake wangapi wamewachwa kwa sababu ya marafiki zao kuambia maneno yakawapelekea wao kuvunja majumba yao. Kiufupi, mwanamke kuwa mwerevu. Yoyote katika marafiki zako akifikia laini ya kuingilia uhusiano wako wewe na mume wako na familia yako, mwambie hapa ulipofikia tosha, usisongee zaidi hapa. Sisi urafiki wetu salamu alaykum, alaykum salam, vipi hali nini, mambo ya kawaida. Lakini mume wako una mume fanya adabu, Fanya adabu na mwanamume wa watu, si muingilie. Awajua namwona ewe ya kuhusu nini? Nakwambia mimi unifanyie uchunguzi. As mregeshe tu pale pale, usikubali akutie maneno. Qala بعد استعراض هذه الوقفات المختصرة من حياة النبي صلى الله عليه وسلم، بعد kueleza hizi waqafat kwa kifupi za maisha ya Mtume sallam, فإنما يأتي هي بعض من الدروس المستفادة من مجمل تعامله صلى الله عليه وسلم مع زوجاته. Hapa sasa ni kama aeleza kwa kifupi yale tuliofaidika kiujumla katika maisha ya Mtume sallam na hizi waqafat tulizozitaja. Ya kwanza, taqdimu amri Allah azza wa jalla duna at-tafritu fihi au fi amri rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kutanguliza amri ya Allah bila ya kufanya upungufu katika amri hiyo au katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yakunu ridha az-zawj au az-zawja bima yukhalifu shar'a Allah abadan, isiwe katika kumridhisha mume au mke ukafanya jambo ambalo laenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, au yukhalifu dinahu, au ikakhalifu dini ya Allah. فالمخالفة للأمر الإلهي والأمر النبوي هو سبب تعاسة الأسرة وتدمير لها، فكيف تكون الأسرة سعيدة وهي في انحراف عن شرع الله وعن دينه؟ كخليف أمر الله سبحانه وتعالى na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya watu kuishi maisha mabaya, maisha ya dhiki na kuvunja familia. Vipi familia itaishi na raha wakati wamepinda katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bali mashakili yote yanayotokea katika majumba, ukiangalia kwa makini, ni lazima itakuwa ni kwa sababu ya kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashakili yote yanayotokea katika majumba, na wewe palipopote ukiitwa njoo kuna kesi, hebu sikiliza hii kesi, wallahi lazima utakuta imma mume amekhalifu sheria ya Allah, au mke amekhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, au wote wawili wamepita mipaka ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama wakijifunga na sheria ya Allah, haiwezekani kutokea matatizo wakati Allah amewapa mfumo wa namna ya kuishi katika majumba. Kwa matatizo yote yanayotokea ndani ya majumba, sababu yake ni watu kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bas. Sasa leo utakuta watu walalamika kuwa watoto wa siku hizi hawana subra, wakioana muda mfupi tu wawachana. Lakini angalia wale watoto walioana wako vipi katika kufahamu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya majumba, wako vipi?
Yani mpaka kijana aje aoe na mtoto wa kike aje aolewe, wajua nini katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani sasa hivi tukiangalia katika mujtamaa wetu tunaoishi, utakuta kuwa ni vijana wengi wasiotaka kuisoma dini yao kuliko wale wanaosoma. Sasa hawa wengi ambao hawataki kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuelewa sheria ya Allah katika maisha yao, ndio wale ambao baadaye wakija wakitengeneza familia waishi na maisha ya dhiki, kila siku haweshi kukosana kwa sababu kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا حسن الترفق والتعامل ولطف المعاملة من الجهتين. Upole, kuamiliana kwa uzuri, muamala wa upole baina ya mume na mke, min jihati almar'ati ma'a zawjiha wa kadhalika min jihati az-zawji ma'a zawjatihi, upande wa mke na mumewe na upande wa mume na mke wake. Wasabr wa husnu at-ta'aluf wal-muda'aba, na subra na kule kujaribu kuleta mahaba katika nyumba kwa uzuri, kuwa karibu na kufanya dhihaka wakati mwingine. Mtume salama alikuwa akifanya, ingawa dhihaka ziwe za haki. Usimfanyie mwanamke dhihaka ambazo zitamuudhi. Kama kwa mfano, mke amejipamba vizuri kwa ajili yako, hodi karibu, nani babake fulani, fungue, oh, nashtuka kidogo nianguke, salala, poda gani hizi? Do, umekaa kama umfufuka. Yani huu mzaha sasa, amfanyia mzaha mkeo, yani kama ulikuwa mkufa ukafufuka, namna ulivyojipaka hizo poda. Mzaha kama huu usijaribu. Mwasikia sijui nyingi na Abu Hudhaifa sijui Shafi kwapi. Wacheni mzaha huu ndani ya majumba yenu, ila huo mzaha. Wewe inshallah ametokea kama ambaye kidogo ile poda kama mpigwa na vumbi. Wewe ukiingia pale ndani, ah, umependeza kweli kweli, mwache afure kichwa, wewe ukurona sema da, hii balaa gani? Wajijua mwenyewe. Lakini wewe sema tu nzuri ile, nzuri kweli kweli, ulitoa wapi ile? Hivyo hivyo. Atafanyaje sasa? Ansumbuka huyo, pengine amekaa kwenye kioo nusu saa kwenda kujaribu uso tu, lakini wewe sema mzuri. Sasa utafanyaje sasa? Ndio salama yako. Ukiishi ndio salama yako. Au pia wengine huingia hata hasemi kitu, mkewe amekwenda akajipaka hina sijui akajipamba na nini, akaingia pale, aniletea kile chakula bwana. Basi na yule mke ajipitisha pitisha tu pale mbele, ajipitisha, jamaa habari ana. Kisha dhihaka ya mwisho ndaje kumwambia, wafikiri sikuona, nakuona, lakini leo kidogo si kama ile ya jana. Yani hila dhihaka hiyo usifanye, utaharibu. Allahu musta'an. Kwa hivyo dhihaka kitu kizuri, lakini angalia wafanye dhihaka namna gani. Thalithan, naona wakati umesonga sana. Inayatu zawjat wa hirsuhunna ala azwajihinna, yani wanawake kuwashughulikia na kuwa na pupa katika kuwashughulikia waume zao. Kama kana min zawjati nabi sallama fi ta'amihi wa sharabihi wa lubsihi wa tibihi sallallahu alaihi wasallam, kama walivyokuwa wakeze Mtume sallam katika chakula chake, kinywaji chake, mavazi yake, bali mpaka manukato wakeze Mtume sallam ndio walikuwa wakimwekea, wakimpaka Mtume sallam. Wariayatu lisairi tafasilihi alyawmiyya, mengineo katika yale mambo ya siku yake nzima, wao wakiwa watajishughulisha na mume wao au na mume zao. Rabi'an at-ta'anni والواقعية في علاج المشاكل والنزاعات. Utaratibu, kuwa pole pole katika kualij na kutibu yale mashakil na mizozo inayotokea katika majumba, kuwa pole kabisa. Wa adamu tajahuliha, usimpuuze mwanamke ukamwacha na yale matatizo, au taanuti fi fi hilliha. Usipuuze yale matatizo yale ndani ya nyumba, mwanamke ukampuuza mume na mume akampuuza mke. Haangalia yale matatizo, kwa sababu yale matatizo madogo madogo yaja mpaka baadaye yaje kuzaa mambo makubwa sana. Au mtu akawa hana habari na kuyatengeza yale matatizo yanayotokea ndani ya nyumba, kama anna taakhura fi islahiha yaj'alu hadhihi alkhusumat tatafaqamu wa tanmu waljafa'u yazidu wala yanqus. Kule kuchelewa kutengeneza yale matatizo ndio ufanye mizozo yakawa mikubwa, yakakua, ikawa ule ususuavu wazidi baina ya mume na mke wala haupungui. Kwa mtu asifanye inad, anapoambiwa amekosea arudi nyuma, na mume akiona kosa ambalo haliwezi kustahimili. Kuna vitu vingine vya kawaida, lakini kuna kosa ambalo si sawa wewe kunyamaza, basi ujue ule uslub namna gani utamkumbusha yule mkeo au mke kumkumbusha mume ili kutengeneza. Fasaadatu alhaqiqiyya takmunu fi ittiba'i alhadi an-nabawi. Saada na furaha ya kikweli iko katika kufuata muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama qala Allah azza wa jalla, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Tuna mfano mzuri sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal khairu kullu al khair huwa fi mutaba'atihi sallallahu alaihi wasallam. Khairi yote iko katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khairi yote. Na ndio mara nyingi huambia da'wa ya ahli sunna si kutengeza na aqida peke yake ambayo ndio jambo muhimu zaidi, hutengeza mpaka majumba ya watu. Lau kama watu wangelikaa chini wakasoma wakaifahamu manhaji ya ahli sunna kisawa sawa, basi biidhnillah ta'ala ingelikuwa ni sababu ya kutengeneza majumba, itikadi za watu mwanzo, na majumba yakatengenezwa na mujtamaa kwa ujumla. Sababu kila nyumba na ya pili na ya tatu ndio wanaokusanyika wakaleta nini? Society, ndio mujtamaa ule. Kila nyumba ikitengenezeka kwa uwezo wa Allah, ule mujtamaa utaenea raha na amani na usalama, kwa sababu hakuna kama kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washarru kullu sharri huwa fi mukhalafati shar'ihi wa dinihi sallallahu alaihi wasallam, na shari yote iko katika kukhalifu sheria na dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila shari utaona ndani yake. Mtu achunge sana katika hili, aangalie katika nyumba yao, je, waishi maisha ambayo wameelekezwa katika dini ya Allah? Kinyume na hivyo watapata shida. Na ndio matatizo tunayoona leo katika mujtama baina ya waume na wake zao. البحث الثاني الحياة الأسرية المشاكل والحلول. Kuanzia kikao inshallah kitakachokuja tutaanza kuzungumzia matatizo yanayotokea katika majumba na namna ya kuyatatua matatizo haya yanayotokea katika majumba biidhnillah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.